Atuhurumie na atufutie madhambi zetu zote. Madhambi yetu yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ayafute na ayaondoshe kwa baraka ya kikao hiki. Awarehemu wazee wetu, awarehemu mashehe zetu, awarehemu ndugu zetu na majirani wetu wema waliotangulia mbele ya haki. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho mwema, atujalie somo yetu kuwa ni makubuli, yenye kukubalika mbele zake. Ikiwa tunaendelea na uradi wetu wa kuelezea tabia ambazo ukiwa nazo zinaweza kuporomosha amali zako na matendo yako, kwa maana ya kwamba ni namna gani Muislamu ahifadhi matendo yake anayoyafanya mema yasije yakaharibika. Leo tunakuwa na hadithi kutoka kwa Zubair radhiallahu anhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, dabba ilaikum daul umami qablakum, kwamba mtatambaliwa, mtatembelewa daul umami, na maradhi ama ugonjwa ambao uliowapata watu wa kabla yenu, yani nyumati zilizopita nyuma, kuna maradhi waliyapata, na maradhi hayo ni maradhi hatari mno. Hebu sikilize, ni maradhi hatari mno. Mola atuepushe na maradhi hayo. Mtume anasema dabba ilaikum daul umami, yatakutembeleeni maradhi ya nyumati zilizopita kabla zenu. Ni maradhi gani hayo, ewe Mtume wa Allah? Akatuambia maradhi yenyewe alhasad walbaghdha'u, maradhi ya mbili, alhasad, husda. Husda ni ugonjwa hatari mno, unatafuna mema ya watu. Za kujikuta isomo unafunga, lakini kwa sababu ni mtu hutaki kheri kwa wengine, ukajikuta tabia yako hii ya hasad, ya husda, ikakutafunia mema yako unayoyafanya katika ibada zako. Kwa ni ugonjwa hatari kuliko maradhi yote unayopata. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, walbaghdha'u, na chuki, kuchukiana. Leo katika mitaa tunaishi nayo, katika majumba tunaoishi, katika maofisi mbalimbali tunaofanya shughuli zetu, zimetawala chuki, tena za bila sababu yoyote. Qur'ani inasema walladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha wa idha ma ghadibu hum yaghfirun, kwamba wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa na wakajiepusha na machafu ni watu wema. Wa idha ma ghadibu, na pindi wanapokuwa umekasirika, yani wamekasirishwa, hum yaghfirun, wao huwa wanasamehe. Tabia ya Muislamu ni hii, kwa sababu unaishi na jamii, inaweza kufikia wakati mkapishana, lakini hebu kuwa ni mtu mwenye kusamehe. Katika Suratul Nur aya 22 Mola anasema waliyafu Waliyasfahu, watu wawe na tabia, hasa Muislamu awe na tabia ya kusamehe, na sio kusamehe tu na kufutilia mbali lile tatizo lililotokea wewe ukakasirika. Mola anasema ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi hampendi Mola akusameheni? Kana kwamba msamaha wa Mola kauweka pale ambapo sisi tutapokuwa tuna tabia ya kuwasamehe wengine. Kwa hiyo maradhi yaliyoko ni kwamba kuna watu wakishakasirika na wakishachukia huwa hawapendi kumaliza ile chuki yao kwa fulani. Chuki yake na hasira yake ni ya kudumu. Kwa kweli tabia kama hii sio nzuri. Usiwe na tabia ya kukasirika moja kwa moja. Kweli wewe ni mwanadamu, inaweza ikafikia kuna baadhi ya mambo ya kukukwaza, lakini Qur'ani, ikiwa wewe ni mtu wa Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani inasema wa idha ma ghadibu hum yaghfirun, wanapokuwa wamekasirishwa basi kwa kweli huwa wanakimbilia kusamehe ili na wao wapate kusamehewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maisha yanatupitikia, tunakwazana na jamaa na ndugu na rafiki na majirani, lakini kuna watu subhanallah huwa chuki zao haziishi, ni watu wenye nongo ya hali ya juu. Hem, jaribu kuwa ni mtu mwenye kumaliza matatizo. Huu ni ugonjwa Mtume amesema ulikuwa kwa watu waliopita kabla zetu katika nyumati za nyuma huko, alhasad walbaghdha. Na kuna wakati mtu unamchukia mtu hana kosa, ni hasadi tu, labda kuna neema fulani kapewa wewe hauna, tayari lile limekuwa kwako ni tatizo, hulali, unaumia na unachukua maneno mengi ya hovyo kumtupia, kumbe ni hasad. Hata yale mema yake huyaoni. Hasadi ilivyomjaa mtu, hata kama itataja neema na yani neema alizonazo fulani na kheri anazozifanya, lakini wewe utazikataa zote, sema hakuna lolote. Hasad hatari sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, walbaghdhau, na chuki za watu kukaa wanachukiana, hiya alhaliqa, hiyo chuki ni kinyozi. Ukiona wewe una chuki za kuwachukia watu, chuki zako huwa haziishi, ujue wewe ile chuki ni kinyozi, inakunyoa. Mtume akasema, ama mimi la aqulu tahliqu sha'ra, sisemi kwamba hii chuki ni kinyozi kwa ajili ya kukunyoa nywele zako, la walakin tahliqu dina, hii chuki inaenda kunyoa dini yako. Kuna watu hapa katika dini ni vipara, hawana dini, japo wanaswali, wanafunga, wanafanya khairati mbalimbali, lakini tayari walishanyolewa, dini yao ilishaondoka kwa vitu viwili, hasad na chuki. Muislamu, katika darasa yetu ya leo, hebu jiepushe na hivi vitu viwili, kwa sababu hivi vinanyoa dini yako. Dini yako inaondoka kwa sababu ya hasad, chuki. Na kuonesha hasad ni kitu kibaya, Mola amekieleza kwenye sura maalum imeshuka, Qul a'udhu birabbil falaq, mpaka mwisho ile sura inasema hasidi ni idha hasad. Na aya zingine Mola anasema atahsuduna an-nasa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, hivi nyinyi ya kuwaje mnawahusudu watu? Alikuwa anakusudiwa Mtume hapa katika aya hii, lakini al-ibra, mazingatio ni umumi lafzi, ujumuiko waliyetamku nnas, atahsuduna nnas, Alibratu biumumi lafzi la bikhususi sabab. Japo aya ilikuwa inamlenga na kumkusudia Mtume Muhammad, lakini kwa kuwa imekuja nasi inajumuisha kwa nini nyinyi mnawahusudu watu kwa yale ambayo Mola aliyowafadhilisha baadhi yao juu ya wengine, kwa sababu ni kanuni Mola Subhanahu wa Ta'ala atutofautishe daraja zetu katika maisha. Kama unavyoona kuna warefu, kuna wafupi, kuna wanene, kuna wembamba, kuna weusi, kuna weupe. Basi kuna wale hela, kuna wasiokuwa na hela, kuna wana hela nyingi, wako wana hela kidogo, kuna wengine hawana kabisa. Basi nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khayrun mimma yajma'un. Hii Mola ndio anasema kwamba mimi nimewagawia watu maisha yao, kila mmoja na riziki zake na mgao wake. Sasa kwa nini mnawahusudu watu? Atahsuduna nnasa bima fadala Allahu ba'dahum ala ba'd, ni vipi mnawahusudu watu kwa neema Mwenyezi Mungu alizozifadhilisha baadhi yenu juu ya wengine? Waridha bima qasama Allahu lak. Bwana Mtume akakwambia tosheka na kile alichokugawia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utachukia, utaona hasad, ujue unainyoa dini yako. Mtume amesema walbaghdhau hiya alhaliqa, chuki na husda hizi tunawafanyia watu ni kinyozi. Ama inni la aqulu tahliqu ash-sha'r, mimi sisemi kwamba inanyoa hizi chuki na hasad zinanyoa nywele ulizonazo kichwani, la, walakin tahliqu din, inanyoa dini. Kwa kuna watu hapa ni vipara katika dini zao, hawana dini kwa sababu ya hasad na chuki. Qur'ani ikatueleza katika sura Imran kwamba wasari'u ila maghfirati min rabbikum, fanyizeni haraka kuyakimbilia mambo ambayo yatakupeni msamaha wa Mola wenu. Yaani kuna mambo ukiyakimbilia na ukiyafanya, Mola anakupa msamaha, anakusamehe. Na aya hii inatubainishia kwamba kumbe si mujarradi tu wa kukaa pembeni na kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah peke yake ikatosha. La, hiyo inatakiwa iwepo, lakini wakati huo unayakimbilia mambo ambayo ni fiilia, ni vitendo ambavyo vitakusogeza sasa kupokelewa ile istighfari yako. Mola akasema wasari'u, kimbilieni, fanyizeni haraka, ila maghfirati min rabbikum, katika kuyaendea mambo yatakupeni msamaha wa Mola wenu, wa jannatin arduha samawati wal ard, na pepo ambayo mtayoipata upana wake mtu mmoja, pepo hiyo itakuwa ni sawasawa na mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa wacha Mungu. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu waliofuzu katika yapi? Wacha Mungu wamefuzu katika yapi? Kumbe kuna mambo ukiyafanya ndio utaingia katika kufuzu. Ule ucha Mungu wako tutasema sasa umefuzu, umefanikiwa, umefaulu. Ni yapi haya? Mola akasema alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharrai, sifa ya mcha Mungu ataofaulu. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu waliofuzu sifa zao kwanza ni wale ambao yunfikuna fi sarrai wa dharra, wana sifa ya kutoa wakati wana wasaa wa neema, hawana shida yoyote, lakini wanatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati wa dharra, wana madhara, wana majanga, wana matatizo, wana maradhi, wanauguza, wana wagonjwa, wao wenyewe wanaumwa, lakini bado wanaendelea kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika nafasi zote mbili wao wanatoa kwa ajili ya Allah. Sisi tukijitahidi kutoa sana, tunachagua nyakati. Utatoa wakati hauna msukosuko, utatoa. Ukiambiwa toa kwa ajili ya Allah, Lakini ukipata maradhi huko kuliwa, unasema siwezi kutoa kwa sababu nauguliwa. Lakini wacha Mungu wanatoa wakati wote, na kuna wengine wanatoa kwa sababu wana matatizo, lakini siku matatizo yakiisha hawatoi kwa ajili yao. Lakini wacha Mungu hao, inna lilmuttaqina mafaza, huwa wanatoa katika nyakati zote, wakati wana raha na wakati wana matatizo, hawachagui wakati wa kutoa, wanatoa kwa sababu ya Allah, kwa sababu ya kuandaa akhira yao. Ili sasa ni istighfari hii, tabia hii ndio kuyaendea Mola aliposema wasari'u ila maghfira, fanyeni haraka kuyaendea mambo ambayo yatakupeni msamaha. Tabia hii ukiwa nayo, hata usiseme astaghfirullah, hata usiseme, kitendo cha kuwa unatoa katika nafasi zote, wakati una shida, wakati una raha, hii tosha tayari ni istighfar. Lakini tabia nyingine, sifa ya Mungu, walkadhimina alghaidha, tabia ya kuzuia hasira. Kuzuia hasira ni nini maana yake? Hasira huwezi kuizuia kwa sababu ni tabia ya kimaumbile. Maana yake kuzuia hasira kunakusudiwa hapa ni kuto kuzifatisha hasira zako. Yaani mtu kakukera usichukue ile maamuzi. Ndio hiyo waliafu waliyasfa. Mtu akikukera wewe unamsamehe. Walkadhimina alghaidha, yani kuzuia maamuzi yanayotokana siku zote na hasira. Mtu akighadhibika, hata kama alikuwa anakusaidia fulani, anasema sikusaidii tena kwa sababu umenikera. Sasa wacha Mungu walkadhimina alghaidha, wanazuia hasira zao, kwa maana maamuzi zile natija zinatokana na hasira hawafatishi katika kuzifatisha hasira zao zidi yale yanayopelekewa na hasira kuyafanya. Kwa Mola tujalie katika hao. Lakini pia Qur'an inasema wala afina anin nas, na tabia ya kusamehe watu. Wewe unaishi na jamii, lazima utakerana na watu, utakwazana na watu, ndio maisha. Lakini jitahidi kusamehe. Wa idha ma ghadibu hum yaghfirun, wanapokasirika kwa kukasirishwa na jamii wanakimbilia kusamehe. Hii ndio tabia. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi hampendi Mola akusamehe? Lakini subhanallah, kuna watu wakishakasirika, wakisha kuchukia, yaani unaweza kusema sio Muislamu mtu huyu, akisha kuchukia chuki yake haiishi na amesha kufanya kuwa ni adui, lakini ukitizama hata hakuna sababu ya msingi. Na hata kama ipo sababu ya msingi, kwa kuwa wewe unatafuta radhi za Mola, samehe ile ili ukapate wa jannatu arduha samawati wal ard. Mola subhanahu wa ta'ala akasema wallahu yuhibbul muhsinin, Mola subhanahu wa ta'ala anapenda wenye kujitolea wema. Qur'ani ikaendelea sema walladhina idha fa'alu fahisha, na wale ambao walikufanya machafu kwa zamani, au dhalamu anfusahum, au wakazidhulumu nafsi zao, dhakarullaha, wakamkumbuka Allah, wakakumbushwa habari za Mungu na wakamkumbuka, fastaghfaru lidhunubihim, walipokumbushwa habari za Mola wakakumbuka kwa kweli sisi hapa tumekosea, wakaleta istighfar kwa ajili ya madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna mwenye kusamehe madhambi isipokuwa ni Allah. Na sisi tunamwambia Allah kwa baraka ya shahr Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamwambia na tunamuomba atusamehe madhambi yetu yote. Anasema walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na hawadumu tena katika yale waliokuwa nayo katika machafu na madhambi na kudhulumu nafsi zao, baada ya kuwa wametubia na wamejua kwamba sisi tulikosea na tumesharejea kwa Mola wetu. Hadithi yetu ya msingi wa leo ni kwamba dabba ilaykum daul umam, yatakutambalieni maradhi ya nyumati zilizopita, kabilakum, kabla yenu, ambayo ni alhasadu walbaghdha. Jiepushe na vitu viwili. Darasa yetu ya leo, hivi vitu ni vinyozi, Mtume amesema walbaghdha hiya alhaliqa, chuki, kukaa unachukia watu.
Hapo unakuwa mgomvi tu, wewe kazi yako kugombana na watu, uelewani na watu, wewe ni mtu wa chuki tu, wewe ni mtu wa hasadi tu. Ujue hayo mambo mawili ni kinyozi. Mtume anasema ama inni la aqulu tahliqu ash-sha'r, sikusudii kwamba mambo haya mawili yananyoa nywele, la walakin tahliqu din. Hivi vitu viwili vinanyoa dini yako. Dini yako maanake nini? Thawabu zako zote ya matendo yako unayoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaondosha kwa sababu ya chuki na hasad. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupambe, kwa sababu ni mwezi wa akhlaq. Tunaona tuzungumzie akhlaq na tabia, ili Ramadhani ikiondoka tubaki na tabia hizi hizi nzuri tulizokuwa tunaishi nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusiwe ni watu wa chuki na hasad, na Mola atujalie hata tukikwazana na watu tumalize haraka yale matatizo ili tupate salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa insha Allah dakika 20 hizi zinatosha kabisa. Tunaomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, lakini na shekhe wetu Sheikh Zaid, Mwenyezi Mungu amlipe kheri kwa kazi ya dawa na ufikishaji anayofanya kupitia vyombo vyake, afanye wepesi katika maisha yake na kheri ampe katika maklaba anayoyahitajia ndani ya nafsi yake. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.